Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amina. Awali ya yote ninayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa jinsi ambavyo anaendelea kututunza na kwa jinsi pia anavyoendelea kutufanikisha katika kila hitaji letu, kama ambavyo tumetoka kusikia Mungu alivyotenda kwenye kambi la kina mama. Lakini tunaamini pia kwa hatua nyingine ambayo inakuja ataendelea kutufanikisha. Lakini nimshukuru pia Baba kwa kunipa nafasi hii ya kipekee kusimama kwa niaba ya wengine na Mungu aweze kutuhudumia kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tunaendelea na kujifunza maandiko ambayo kwa leo nimetoa kichwa cha somo kinachosema kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu. Kwa lugha ambayo ni nzuri, nimeanza kutafasiri katika neno linalosema kukaza. Kwa kawaida tunafahamu kukaza ni ile hali ya kufanya kitu kiwe imara wala kisiregee. Sisi tu wanafunzi wa Yesu na sisi tu wasafiri. Siku zote mtu unapokuwa katika safari, kwa mfano umebeba mzigo, na ule mzigo tumaini lako ni kwamba kuufikisha mahala ulipolenga ufike. Sasa ili ufike ni lazima ujitahidi kukaza, kama ni kufunga, kwa mfano unafunga kwenye baiskeli, unafunga kwenye pikipiki au hata kwenye gari, kama unaweza kufungwa kama ni sehemu yoyote. Lengo ni kwamba ufike. Sasa tunaposema kukaza ni hali ya kukifanya kitu kiwe imara wala kisifanye nini? Kisiregee, au kutokuwa na hali ya uzembe au uregevu usiwepo. Huko ni kukaza, kusiwepo na ulegevu, kusiwepo na uzembe, lakini kuwepo na uimara. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tunaweza kusema kuwa na juhudi. Kuwa na juhudi. Kazana, mtu anamwambia kazana, kaza. Kwa maana nyingine tunasema ni kuwa na juhudi. Unapomwambia mtu kaza, maana yake aongeze bidii, aongeze juhudi katika kila anachokifanya. Kwa hiyo kunaweza kukawa na jambo fulani ambalo anatarajia au linatarajiwa lifikiwe. Malengo yale ili yafikiwe, maana yake juhudi zinatakiwa zifanyeje? Ziongezeke ili lile jambo liweze kufikiwa. Kwa hiyo ni kuongeza juhudi, ni kuwa na bidii. Haleluya. Tunaweza tukasema pia kukaza kumpenda Mungu ni ile hali ya kumpenda Mungu kutoka moyoni. Kukaza kumpenda Mungu ni ile hali ya kumpenda Mungu kutoka moyoni kwa upendo wa kweli. Hali ya kumpenda Mungu kwa upendo ule wa kweli. Kukaza kumpenda Mungu ni ile hali ya kumpenda Mungu ni ile hali ya kumpenda Mungu kutoka moyoni kwa upendo ule wa kweli. Tunazungumzia kukaza kumpenda Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukasema ni kuwa karibu zaidi na Mungu.
Kusogeza ukaribu, kuwa na juhudi ya kumkaribia Mungu, kuwa na uimara na kuondoa ule ulegevu kwenye mambo ya Mungu, kukaza kumpenda Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukasema kukaza kumpenda Mungu ni kudhamiria kuungana na Mungu katika upendo wake. Yaani mimi na wewe hapa tumedhamiria, tumekaza. Unajua hata kitendo hiki ambacho wewe umekifanya kwa asubuhi hii, pengine ungeendelea kujifunika shuka ukizingatia na hali hii ya baridi, lakini kwa sababu kuna lengo ambalo umelidhamiria, kuna juhudi ambazo unazionyesha, umedhamiria kwamba mimi naungana na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaungana na maelekezo ya Mungu kwa kutengeneza dhamira ambayo unaijua kwamba liko jambo, unafanya kile kitu kiwe imara, haijalishi ni wakati gani, ni kwenye shida ipi na ni kwa hali gani, ila dhamira yako ni kuungana na Mungu. Tunaungana na Mungu kwa dhamira ipi? Sisi kuungana naye Mungu ni kwa utaratibu wa Mungu ambao umewekwa mahali pale ambapo tunaenda kukutana na Mungu. Mahali ambapo tunaenda kukutana na Mungu sisi ni hapa kanisani. Ndio maana nasema ni kudhamiria kuungana na upendo wa Mungu. Kwa hiyo wewe umetengeneza dhamira ya kuungana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa mtazamo, ile dhamira inakuwa ni kwa mtazamo wa milele na milele. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza dhamira ya siku mbili tatu kutokana na shida aliyo nayo kwa wakati huo. Akisha ile shida yake ikishatatuliwa, ungano linakatika. Sasa mimi na wewe tuwe na dhamira ya kuungana na Mungu katika upendo ule kwa mtazamo ule wa milele na milele. Pasitokee kitu chochote cha kututenganisha na ile dhamira. Bwana Yesu apewe sifa. Pasitokee kitu chochote cha kututenganisha na ile dhamira ambayo tumedhamiria kuungana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunampenda Yesu. Na Yesu alikuwa ni mtoto wa pekee kabisa ambaye Mungu alimtoa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na waliookolewa ni pamoja na wewe na mimi tulioko hapa. Kwa hiyo tumeungana na Mungu katika kumpenda Kristo. Na pendo hili sio la siku mbili tatu, ni kwa mtazamo wa milele na Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa mtazamo wa milele na milele. Lakini tunaweza tukasema wakati mwingine kukaza kumpenda Mungu ni kuimarisha na kuonyesha upendo wako kwa Mungu kwa vitendo na moyo wote. Kuungana, kuimarisha na kuonyesha upendo wako kwa Mungu kwa vitendo na moyo wote. Kuimarisha, kuonyesha ule upendo kwa vitendo. Kuna watu wengine anaweza akakwambia anampenda Mungu, lakini vitendo vyake haviashirii ile hali ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Vitendo vyetu, matendo yetu ni lazima yaendane na matakwa ya Mungu, yaendane na upendo wa Mungu. Ndiyo tunaenda kule tunaposema kudhamiria kuungana na Mungu. Kwa hiyo katika kila ambacho Mungu anakihitaji tuungane naye. Hivyo ndivyo tunavyosema kukaza kumpenda Mungu ni kuimarisha. Wakati kabla hatujaokoka, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu. Yalikuwa ni matendo ambayo hayafai mbele za Mungu. Sasa baada ya wokovu na kumpokea Kristo, umeokoka, umeokolewa kutoka kwenye ile shida. Yapo matendo ambayo ulikuwa unayaishi kule, sasa unapaswa kufanyaje? Kuyaacha, ili uchukue matendo yaliyo mazuri ya Kristo. Sasa yale ndiyo tunasema tunapaswa kuyaimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoyaimarisha sasa, yaonekane katika vitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaonekane katika nini? Katika vitendo. Tukisoma kitabu cha Marko 12 mstari ule wa 30. Marko 12 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe tunapaswa kumpenda Bwana Mungu kwa akili zetu zote. Kwa namna yoyote ile tunapaswa kumpenda Bwana Mungu. Ndio maana tumesema kukaza kumpenda Mungu, kuimarisha ule upendo na kuonyesha katika vitendo. Wakati tunakaza kumpenda Mungu, tunapaswa kuendana sana na mambo ambayo ni kama uaminifu. Kwa mfano, lazima uwe mwaminifu, lazima uwe mtii. Bwana apewe sifa. Lazima uwe muombaji. Tunapozungumzia kukaza kumpenda Mungu, tumesema kuimarisha, lakini kwenda sawa, kuungana, kudhamiria. Bwana Yesu alikuwa ni muombaji. Maandiko yanatudhihirishia. Kwa hiyo ni lazima tuwe wana maombi, na si wana maombi wa kudonoa donoa, ni wale wa kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wa kila siku. Hapo ndo tunaenda kudhihirisha kwamba mimi na wewe tutakuwa tumekaza kumpenda Mungu na tutakuwa tumedhamiria kuungana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Si hivyo tu, kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu tunapokuwa tunalisoma linatupa nguvu. Kule mwanzoni nimetoa maana nikasema ni kuongeza juhudi, bidii. Sasa unaweza ukawa hukuelewa kwamba unaongeza juhudi na bidii kwenye eneo lipi. Ni pamoja na kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina ushindi. Neno la Mungu ndilo linaloweza kukufanikisha na kukutoa kwenye tabu na kwenye mateso uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Mwaka fulani nilikuwa napitishwa kwenye changamoto kwa upande wa familia yangu. Mke wangu alikuwa naumwa sana. Alipokuwa naumwa, nilikuwa naondoka hata kwenda kazini. Nilikuwa namwacha nikiwa na tumaini tu la Kristo, lakini nitakapomkuta ndivyo hivyo. Ni story ndefu na ni ushuhuda mrefu, lakini nataka nikusimulie tu kipande kidogo. Siku moja nimeenda kazini, nilivyoondoka asubuhi hakuamka mpaka nilivyorudi saa 11. Kwa hiyo asubuhi mpaka ile jua linafika hiyo saa 11 mimi natoka kazini, yeye kalala, hajaamka, hajala, hajanywa. Kwa nini? Kuna kitu kilichokuwa kinasumbua, ni vita. Sasa mimi nilipofika pale nilimkuta kitanda amekigawa katikati. Chumbani pale nilipofika yeye amelala kama tunavyofahamu vitanda vinavyokuwa, yeye kichwa amekiweka kule ukutani, alafu yeye amegawa kitanda katikati hivi. Nilichoangalia nikamshika hivi, yani ni laini. Hapo tu nilivyomtazama kwa jinsi hivyo nikasema yu hai, ni mzima. Sasa nifanyaje? Kuongea haongei. Nikasema sasa hapa niite watu nifanyaje? Lakini nashukuru Mungu aliniongoza akaniambia soma Biblia. Katika kitabu kile cha Zaburi 3 ndo neno hilo lilinijia. Zaburi 3 mstari wa kwanza pale. Sema, "Ee Bwana, mbona watesi wangu wamezidi kuwa wengi?" Kuna mtu amefika pale? Zaburi 3 mstari wa kwanza.
Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Amina, ishi hapo hapo. Nilichukua Biblia nikasoma lile neno. Niliposoma lile neno nikambeba, nikamshikilia, nikaanza kuomba. Nikasema hapa siiti mtu, na ijulikane kuwa wewe Mungu upo. Niliomba, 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 jasho lilinitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jasho lilinitoka. Kwa hiyo niliendelea na ile hali. Mwisho wa siku nikaona mtu ameanza kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo, uzima unakuja. Nikajipa nguvu, nikasimama, nikaendelea tena kuomba, kuomba, kuomba. Baadaye nikamwambia kaa, nikamkalisha, akakubali kukaa. Alipokubali kukaa, nikamwambia, nikafunua ili nipate angalau nitafute tena nguvu. Nikafunua Biblia hivi, nikamwambia kuta unasoma hapa. Nikatoka sebleni huku najifuta jasho, najifuta jasho. Baadaye nasema Mungu, na ijulikane leo upo, kwamba wewe upo. Maana neno lile linasema kwamba Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, wanasema hana wokovu huyu. Unajua lile neno halikuja, yani si kwamba nilikuwa nimelitafakari. Hapo ndo unajua kwamba Mungu anasema nasi. Lilinipa nguvu sana. Maana ya pale ninarudi sebleni hivi nani chumbani, natoka sebleni naingia, yani hapo nimekuja sasa na nguvu tena nyingine. Nasema naenda sasa kwenda kumalizia kilichobaki. Ile nafika tu kwenye mlango wa kuingilia chumbani hivi, akasimama akapiga kelele. Yaani akapiga kelele. Nikamuuliza nini? Akaniambia wakati wewe unaingia kuja huku kuna kitu kilikuwa, yani kama li mtu umepishana nalo linatoka chumbani linaenda sebleni. Hapo ndipo aliposimama akawa mzima. Yaani majirani kwa kelele aliyopiga walisema Mashiri anapiga mke wake, kwa sababu walikuwa hawajui. Na baada ya hapo hali ikaendelea kuwa shwari, na alipika chakula huku tunapiga story. Sasa waliokuwa wanafikiria kuwa nampiga mke wangu, sasa wanakuta sana tumekaa wote tunapiga story na ugali unapikwa na chakula tukala wote. Sikwenda hospitalini. Nachotaka nikwambie nini? Juhudi, kulisoma neno. Nilichokuwa nataka kuzungumza hapa ni kwa habari ya neno. Neno lile nilipolisoma lilinipa bidii, lilinipa nguvu ya kusema hapa inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie tu mwana wa Mungu, kaza kumpenda Mungu. Mungu anaweza na Mungu yupo. Nikumegee kipande kidogo tena. Haikuishia hapo. Kumbuka shetani anatufuatilia. Usione kuwa uko salama sana hapo ulipo. Wakati wowote shetani huwa anatufuata. Wakati wowote shetani huwa anatufuatilia. Hatua ambayo ilikuwa ni ya ushindi kabisa tena. Tumeamka asubuhi. Wakati tumeamka asubuhi tuko vizuri, tukakubaliana twende shamba. Kuna sehemu tulikuwa tunalima bustani. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Tumeenda saa 2 imefika. Mwenzangu hali ikabadilika. Lile shamba tulikuwa tunalima kwa mama mmoja ambaye tulikuwa tunasali naye, ndo alikupatia kwamba naweza mkalima hapa. Sasa saa 2 ile mwenzangu hali imebadilika, akasema mimi siwezi, naomba nikapumzike. Nikamwambia sawa, nenda. Kaenda kupumzika kwa sababu ilikuwa ni jirani kwa yule mtumishi wa Mungu. Sasa saa 3 ile, saa 3:30 hali imebadilika. Na ile hali ilivyokuwa ikimkuta, kuna muda yani ni mwili unabadilika mithili ya mtu aliyeishiwa damu au maji, yani anakuwa mweupe. Mara zote huku nyuma hatua tulizokuwa tukizipitia ni kwenda hospitalini. Akipigwa drip la maji ni mzima. Pigwa na dozi, malaria haikosekani. Sasa ile siku nikawa na tafakari kwamba mbona tumetoka nyumbani ni mzima. Yule mama akaniambia tumpeleke hospitali, hali aliyo nayo hawezi hata kuongea tena. Nikamwambia mama, hatuende hospitalini. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuendi hospitalini. Nikasema Eliya alimuita Mungu kuja kuteketeza ile sadaka ya kuteketezwa mbele ya Baali. Akasema Mungu na ijulikane kuwa wewe upo. Akasema amebaki yeye peke yake mbele ya watu wengi 400 na alimuita Mungu na Mungu akadhihirika. Nikamwambia mama, kama ni kutufia na atufie hapa. Yaani kama watasema walokole wana mambo ya ajabu, basi na ijulikane leo atakufa hapa. Lakini mama, tumuite Mungu. Sisi tumeokoka. Mimi najua huyu haumwi. Tumetoka nyumbani wote tunaongea vizuri, tumefika akashika jembe tukaanza kulima. Leo yani muda huu tu amezidiwa kiasi hiki. Nikamwambia hapana, na ijulikane. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Nikamwambia mama, tuombe kwa bidii zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaomba, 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 tukaomba. Roho wa Mungu akashuka. Mwisho wa siku ikashuka pepo likaanza kuzungumza. Likasema, hakika nimekuogopa sana. Kazi niliyokuwa nimetumwa kuja kuifanya imeshindikana. Linanisonta mimi, linasema nimekuogopa sana. Naomba uniruhusu niondoke. Nilipata ujasiri wa kuuliza, wewe ulitumwa na nani? Wewe ni nani? Akasema mimi ni mzimu, nilitumwa na mtu fulani kuja kumuua. Lakini kila nikija nakutana na nguvu ya Mungu, lakini hasa wewe. Aliyekutuma ni nani? Nikasema kumbe wakati mimi napeleka habari za uchumba kule, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa amedhamiria kumuoa. Sasa binti alikataa. Kwa hiyo kikawa ni kigezo sasa kwamba umekataa, utanijua mimi ni nani. Ndicho nilichosema. Mimi nilikuwa sijui na ndo nikajua siku ile. Ila baada ya kuamurisha nikasema, haya, una vitu vyako? Akasema sina, nilitumwa kuja kumuua huyu na fulani. Nikamrisha toka, akawa mzima. Tukaendelea na maisha, tukaendelea na kazi. Baada ya hapo nikaja nikamuuliza tu, unamjua fulani? Akasema ndiyo. Aliwahi kukuambia nini? Akasema vyote vile vilivyokuwa anasema, asema ni kweli, na kuna siku alinipigia simu wakati ndo siku ambayo mambo yote yamekamilika, sasa ni safari ya kuelekea kwetu. Kumbe alituma ujumbe kwenye simu yake akamwambia, umeamua hivyo, utanijua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu hivi huwa vinakuja katika uhalisia. Ndio maana nataka nikuambie kwamba kuomba kila siku, na kuna wakati mwingine usipuuzie vitu vinapokuja. Kukaza kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ushindi ulipokuja. Sitaki nikuaminishe sana kwa jinsi unavyosimama wewe. Ninapozungumza sasa hivi, hata mke wangu, hata kipindi kile nilikuwa nikisafiri, hata Iringa hii sasa hivi nisingekuja, kwa sababu ilikuwa ni kushikiliana mwanzo mwisho, kwa sababu nilipita hatua nyingi kule nyuma. Alikaa kwetu, alikaa kwao, ikashindikana. Nikamwambia huyu si ni mke wangu, Mungu si ndio amenipa, nitakaa naye kama nikunifia atafanyaje? Atanifia. Mimi ndo nilisema hivyo. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Wewe unazijua familia zetu. Hamna watu waliosimama kwenye familia zetu, wapo watakaoshawishi. Hakika nakwambia mimi, kwenye upande wa familia yetu hakuna watu ambao wamesimama kwenye wokovu. Upande wa mke wangu hakuna watu waliosimama kwenye wokovu. Siwasemi vibaya, lakini nakueleza ukweli. Na imani hata wewe kwenye familia yako si kwamba wote wamesimama kwenye wokovu. Nikasema ni lazima nisimame naye mimi ambaye naijua ile kweli, na ni lazima nimlilie nani? Huyu Mungu. Kama niliomba Mungu kanipa huyu, basi na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi nikaamua kusimama, kaza kumpenda Mungu. Mungu atakuokoa kwenye wakati wa taabu. Ukisoma Zaburi 91 mstari ule wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa 91:14, kwa kuwa amekaza kunipenda, Nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo. Yaani ukikaza kumpenda, ukikaza kudhamiria, ukawa na juhudi, anasema Bwana nitamuokoa na kumweka palipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ninachokwambia ukikaza. Mimi ndio maana nilikuwa nasema mpaka sasa hanaga desturi za kumeza vidonge. Yaani yeye akiugua kaugonjwa kokota anasema Mungu ulikonitoa ni mbali. Kwa hiyo hata Panado haiwezi kunisaidia ila ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida hii ni faida ya kukaza kumpenda Mungu. Mungu anakuokoa, atakutoa kwenye tabu, atakutoa kwenye mateso, atakutoa kwenye shida, atakutoa kwenye ile hangaiko ulilo nalo. Ukikaza kumpenda Mungu. Mwana wa Mungu, kaza kumpenda Mungu. Yeye atakuokoa, atakutoa kwenye mateso kwa sababu umeungana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie baadhi ya mambo yafuatayo. Kuna baadhi ya watu pia waliokaza kumpenda Mungu. Lakini kabla hatujaangalia hapo, nataka nimalizie tu kwa kusema kwamba katika kukaza kumpenda Mungu ni lazima, kama nilivyosema mwanzo, uwe mtu mwenye kuomba kila siku. Uwe ni mtu mwenye kusoma na kutafakari neno la Mungu. Unajua kuna wakati tusisome neno la Mungu kama gazeti, kama kastori fulani hivi. Ni heri ukasoma mstari mmoja ila ukaendelea kutafakari kwamba Mungu unamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi kingine mimi nilikuwa nimekashikilia kaneno kamoja. Tena ndo kipindi kile na kuja Iringa. Zaburi 18 mstari wa kwanza pale. Yaani nilikuwa naendelea kutafakari na jinsi ambavyo Mungu ananitendea. Kwa kale kamstari nilikuwa nakashikilia wakati wote. Mpaka kuna kipindi kimoja nilitamani niandike, sema tu sikupata ushirikiano vizuri. Ila nilikuwa nilitamani niwe na t-shirt moja ambayo imeandikwa ule mstari pale mgongoni huko. Wakati ule wa CGM tulikuwa na nani? Kulikuwa na mkesha wa kusifu na kuabudu. Ilikuwa mwaka jana eh? Bwana asifiwe sana. Mwaka jana. Zaburi 18 pale inasemaje?
Wewe Bwana nguvu zangu, nitakupenda sana.
Nilikuwa nakapenda, yani nilikuwa nafikiria, yani nilikuwa na tafakari kwa jinsi Mungu ambavyo ananitendea. Nikasema wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Yani nikifikiria vile napata nguvu. Yani naona kabisa kwamba hakuna kitakachoniteteresha kwa sababu yuko nani? Yuko Bwana. Nikifikiria tu ni vile sema wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri nilikuwa binafsi nilikuwa nikifikiria vile napata nguvu sana. Yaani naona kabisa kwamba muda wote nina ushindi. Hakuna kitakachoniteteresha. Nitamwambia Bwana neno lolote naye atafanyaje? Atatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nitamwambia Bwana jambo lolote naye atafanyaje? Atatenda. Kwa hiyo ni lazima unaposoma neno la Mungu litafakari kwamba hivi hapa kulikuwa na maana gani. Usisome tu leo nimesoma hii mpaka ukamaliza fungu zima, lakini umeambulia nini? Hata kamstari kamoja, lakini umekatafakari kwa undani zaidi. Lazima tuwe watii. Lazima pia tushiriki ibada. Kwenye kukaza kumpenda Mungu, ushiriki wa ibada uwepo, utii lazima uwepo. Lakini kuepuka mambo yanakutenganisha na Mungu. Katika kukaza kumpenda Mungu ni lazima uepuke mambo hayo, mambo ambayo yanaweza kukutenganisha na Mungu uyaepuke. Haleluya.
Haleluya. Kaza kumpenda Mungu. Shikilia hapo ulipopashika. Pale Mungu alipokutendea jambo lile jema, alipokutoa kwenye lile teso, hiyo iwe ishara na kumbukumbu kwenye maisha yako ya kumkumbusha Mungu na kutafakari kila wakati. Mungu, kama ulinitoa hapa, basi ipo sehemu nyingine unaweza kunivusha zaidi na zaidi. Unajua, usiporejelea kwa kile Mungu alichokutendea, unaweza usione faida ya Mungu. Ukitafakari tu kuona mambo mengine Mungu akutendee zaidi, wakati kila alichokutendea huku nyuma hujakifikiria, unaweza usione nguvu ya Mungu kwako. Ila ukiishi kwa kutafakari kwa kina kila ambacho Mungu amekutendea, utakuwa na nguvu, utakaza, utakuwa na bidii, utakuwa na juhudi, utaliona pendo la Mungu, utadhamiria zaidi kumpenda Mungu kila wakati na kila saa. Hautathubutu kuachana na Mungu wala kutengana na Mungu. Utazidi kuonyesha matendo makuu ya Mungu kila wakati na kila saa. Utazidi kuomba. Bwana asifiwe sana. Danieli hakukubali kumwacha Mungu. Ni moja ya watu ambao walidhamiria, walikuwa naona pendo la Mungu, walikuwa na bidii. Unaona jinsi ambavyo amri ilivyokuwa imetolewa, wanaenda kumshtaki, lakini wanasema mbona iko amri ambayo imesema kwamba hakuna mtu atakayemtumikia Mungu mwingine. Mfalme anaelezwa, lakini mfalme pamoja na yeye anasema kwamba anajitahidi kuficha ili aweze kumwokoa nani? Danieli. Bwana asifiwe sana. Lakini wale watu washtaki wanaenda kumwambia, lakini mfalme, si unakumbuka sheria yetu? Si unaikumbuka sheria yetu ikoje? Hebu tusome Danieli ile 6 mstari wa 10. Ikimpendeza Mungu twende mpaka 23 ili tuone vizuri hapo. Danieli 6 mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kufanyaje? Kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale utaona jinsi ambavyo wanaendelea wanamshtaki nani? Danieli. Wanasema mbona Danieli anaendelea kuomba? Kwa sababu Danieli anaendelea kupiga magoti. Kule mwanzo kumbuka anasema katika kukaza kumpenda Mungu usiache kuomba. Danieli hakuacha kuomba. Anasema kila siku anapiga magoti mara ngapi? Mara tatu kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukumbusha mwana wa Mungu, yupo mshtaki wako anayeenda kukushtaki. Anasema kwa nini huyu anaomba? Na anatafuta kukuzofisha katika maombi unayoyaomba.
Si kwamba shetani anafurahia katika maombi unayoomba, kwa sababu zipo kazi unazoziharibu. Bwana asifiwe sana. Unapokaza kumpenda Mungu kwenye eneo la maombi, shetani naye anatafuta namna, anapeleka watu wake. Anasema mbona huyu bado anaomba? Tulikubaliana kabisa huyu mzee asiendelee na maombi, kwa sababu akiacha tu maombi tumempata. Danieli wanamshtaki. Bwana asifiwe sana. Wanapewa sifa. Shukuru Mungu. Kwa mfano Danieli alikuwa anajua maadui zake. Lakini mimi na wewe tunaweza tukawa hatuwajui kabisa maadui zetu. Ni nani anaenda kukushtaki kwamba wewe kwa nini unapiga magoti kumlilia Mungu? Ni kwa sababu gani unaamka kuomba usiku? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Shetani hataki. Shetani hapendezwi na hatua unayoifanya. Bwana asifiwe sana. Danieli hakusimama. Danieli aliendelea kuomba pamoja na kwenda kumshtaki kwa mfalme. Ukiendelea kusoma pale unaona mfalme anajivutavuta kwamba aweze kumwokoa nani? Danieli, kwamba haiwezekani nimshike Danieli nikamtupe kwenye tundu la nini? La simba kama ilivyo sheria. Lakini wakaendelea kumsukuma, anamwambia lakini si unakumbuka hii sheria, hakuna anayepaswa kufanyaje? Kukiuka. Akasema basi na ifanyike hivyo. Wakamkamata, wakamtupa kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona jinsi ambavyo Mungu alienda kumwokoa. Hakudhurika lolote. Na hata alipofanya hivyo, kesho yake alipomfuata akamuuliza Danieli, Danieli, vipi, uko salama? Anamwambia malaika alikuja, wala hata sikudhurika na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwana maombi, hautadhurika kwa chochote wala kwa lolote. Kaza kumpenda Mungu, jitahidi tu kuwa mwana maombi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kuomba, unapokaza kumpenda Mungu kwa kuomba, shetani atakufuata, shetani atakufuatilia, watakushtaki, watakusema, watakushambulia, watakutafuta, watakuingizia hata kama leli ya kaajabu ajabu ili utikisike, lakini Mungu atakuokoa na wala hutazulika kwa lolote wala kwa chochote. Ushawahi kujiuliza, kuna muda shetani huwa analeta vitu, hata ugonjwa wowote. Nakumbuka awamu moja mimi nimeamka kwanza usiku ilianza. Kwa hiyo mpaka kuna kucha mguu unauma kwenye eneo la goti. Sikuanguka, kumbuke nimelala niko salama. Lakini usiku mguu kaanza kuuma tu kwenye eneo la goti. Kuna kucha asubuhi naumwa. Kadiri muda unavyozidi kwenda maumivu yanazidi kuongezeka. Akasema nini? Wazo lililonijia nikasema natakiwa niende hospitalini labda nikachunguzwe, kutakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja ndo ametoka kuokoka tu, akanambia, baba umeomba? Ah. Unasemaje hapo mtumishi? Ananiuliza, baba umeomba mtumishi, umeomba? Akamwambia bado sijaomba. Omba. Kweli nikaomba. Na ilipofika jioni, ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili, siku ule nikawa kwenye maombi, nikasema mimi sio mgonjwa, kwa sababu ilifikia mahala nitafute mti, nitembelee mti, siwezi kukanyagia hivi, hauna nguvu, unauma. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikasema mimi sio mgonjwa, huku naurusha na mguu. Sema kwa sababu gani? Nikifikiria sijaanguka, nimefanyaje?
Nikaomba, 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 nikaomba. Kadiri ninavyozidi kuomba ndivyo maumivu yanazidi kufanyaje? Kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yaani nasema amina. Unajua kuna muda unapokuwa naomba, Roho wa Mungu anashuka, anakupa kama unapanda juu kabisa hewani, eh? Yaani unazidi, yani ile kasi ya kuomba inazidi kuongezeka. Unasema yani kama ni speed ya gari inazidi kuchochea. Wale wanaoendesha magari. Mimi binafsi sijaenda kuendesha gari, ila nasema. Ila unajua mzee wa Gile, si unaelewa? Kuna muda gari inakubali kabisa ile. Alafu kuna muda unasema sasa hapa Kwa hiyo ile unasema sasa yeye nashuka hivi, unaona kabisa yani na moyo umesuzika, kwa maana kile kilichokuwepo hakipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikawa niko mzima. Tuombe. Shetani anakuja kila wakati, kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaza kumpenda Mungu, uepuke mambo yanayokutenganisha na Mungu. Yusufu alikataa kufanya dhambi. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Unajua ndio hilo swali. Wakati mwingine ukijiuliza kwamba jambo lolote unapotaka kulifanya ni la kumkosea Mungu, unajiuliza nifanyeje jambo baya kama hili ili nimkose Mungu? Kumbuka kule tumesema kudhamiria, kumpenda kwa vitendo, kuambatana naye, kuungana naye. Kwa hiyo unapofanya tendo lisilompendeza Mungu, unamkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia, hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Akasema sasa hapa mke wa Potifa leo na itajulikana. Kuna wakati shetani anataka anakushikilia sehemu, anasema hapa ndipo kwenye nafasi. Lakini angalia Yusufu anasema huyo hapa anasema hivyo, huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati shetani anakutafuta kwa bidii zote ili umkosee Mungu. Nimesema uepuke kufanya mambo yanayokutenganisha na nani? Na Mungu. Huko ndo kukaza kumpenda Mungu, kwa sababu ukiendeleza vitu ambavyo vinaweza kukutenganisha na Mungu, hapo hujakaza kumpenda Mungu, mwana wa Mungu. Yusufu akakataa. Aliposhikwa vazi lake, nguo yake akavua, kwamba baki na hilo linguo sasa, mimi na sepa. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani haachi. Ukiendelea kusoma pale kule mbele, anasema hivi, akatunza ile nguo, alafu akaanza kusimulia, akasema hivi, unaona huyu, nafikiri alikuwa anasimulia, anasema kwamba alitaka kunibaka, ila nilipiga kelele mimi. Nilivyopiga kelele sauti ikaanza kusikika, akakimbia. Si unaona ameacha nguo yake. Na hata alipokuja Potifa mwenyewe akamweleza, ndipo sababu ya Yusufu kwenda kutiwa wapi? Gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni aheri utiwe gerezani kama alivyopelekwa Yusufu, kwa sababu wewe huna hatia. Ila usikubali kufanya tendo linalokutenganisha na uso wa Mungu kwa sababu ya mtu fulani. Yusufu hata alipotiwa gerezani, unaona baraka zilikuwa kwake. Wakuu wa gereza hawakumtesa, hawakumsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni aheri usikubali kutenganishwa na Mungu. Yusufu anasema siwezi kufanya jambo hili nimkose Mungu. Siwezi. Usikubali mwana wa Mungu kufanya jambo umkose Mungu. Kuna muda unaweza usikutane na hii shida kama alivyokutana nayo nani? Yusufu. Lakini yapo mambo mengine ambayo wewe unaweza ukakutana nayo ambayo yanaweza kukufanya umkose Mungu. Tumezungumza, tuko kwenye familia ambazo hazijaokoka. Unaweza ukashinikizwa au ukalazimishwa kufanya jambo ambalo unalijua kabisa si la kumpendeza Mungu, ila familia imeadhimia na inakutaka ulitende. Na wakati wewe unajua kabisa hili jambo linakufanya umkose nani? Umkose Mungu. Ni aheri ondoka, uachane nao. Yusufu alikimbia, na wewe kimbia. Kuna maeneo mengine ambayo shetani kabisa anakupeleka na anakulazimisha ulifanye. Kimbia kwenye hilo eneo. Bwana apewe sifa. Kimbia kwenye hilo eneo, mwana wa Mungu. Familia inakwambia ni lazima tufanye tambiko, ni lazima kifanyike hiki kwa sababu ni desturi yetu kama familia. Wewe unakiona kinakukosesha uwepo wa Mungu, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kufanya hivyo utadhihirisha neno linalosema kukaza kumpenda Mungu. Utakuwa umeonyesha bidii yako ya kushikamana na Mungu, ya kuungana na Mungu, kwamba mimi niko na Mungu, siko na hawa. Ndio maana tunasema kuungana na Mungu maana yake uko tayari kutenda matendo ya Mungu peke yake, lakini yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu si sehemu ya maisha yako, si sehemu ya maisha yangu. Hayo ni ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni ya kwao, waachie wao. Pia tuwe watii wana wa Mungu. Kuonyesha utii mbele za Mungu ni jambo jema sana, linatudhihirishia tumekaza kumpenda Mungu. Tutaelekezwa jambo na watumishi wa Mungu, tulitekeleze. Kwa sababu gani? Sisi tumeamua kuungana na Mungu. Mungu yu wapi? Mungu yu pamoja na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaposema nasi, ni Mungu mwenyewe anasema. Ni lazima tuonyeshe utii. Tunamwona Ibrahimu hata alipoambiwa kumtoa mwanae Isaka, alionyesha utii. Ukisoma Mwanzo 22 mstari wa 18, hapo utaona jinsi ambavyo Ibrahimu anaambiwa, kwa maana tu ameonyesha utii. Hiyo inadhihirisha amekaza kumpenda Mungu, ameamua kuungana na Mungu, kwamba Mungu, utakalonielekeza nitalifanya, utakachonielekeza Mungu nipo tayari kukifanya. Mimi mwanao nitume, nami niko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu tayari kutumwa na Mungu. Utii. Utii ni sehemu inayo, ni jambo ambalo linaonyesha sisi tumekubali kuungana na Mungu, kuenda pamoja naye wakati wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie Na kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 8, lakini tutasoma na Wakorinto wa pili 11 23 28. Tuanze na Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni nani? Huyu ni Paulo. Anasema aliacha maisha yake yote ya zamani na kujitoa kikamilifu kumtumikia nani? Kumtumikia Kristo, kumtumikia Mungu. Pamoja hayo ambayo tumeyazungumza, tunasema kukaza kumpenda Mungu, tunapaswa kujitoa kwa mambo yote ambayo Mungu anatuelekeza. Lakini achana na mambo mengine yote ambayo ulikuwa unatenda kule. Paulo hapa anasema kwamba amekaza, amesema nimejitoa kwa ajili ya Kristo, na yale mengine yote aliyoyaona yalikuwa hayafai, sasa anasema na yahesabu kuwa kama nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa kama mavi. Unajua kuna muda Paulo alitumia neno gumu. Jumapili pia mtumishi wa Mungu alisema Paulo alitumia neno gumu, anahesabu kuwa kama mavi. Unajua kinyesi hata kama ni cha kwako huwezi ukakipa uzuri, na wakati mwingine hata huwezi ukakigeukia kukiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, tukiwa hivyo katika matendo yale ambayo umeyatenda ya zamani ya hovyo, ukiyahesabu vile huwezi hata ukafikiria kuyatazama, kwa sababu ni kitu kinachofanyaje? Kinanuka. Huwezi kukipa uzuri wowote. Paulo anamaanisha vile kwamba yani hiki kitu hakifai, siwezi kukitazama, hakina uzuri wowote, hakina faida yoyote, nitakipeleka wapi? Matendo yale ya zamani achana nayo, jitoe kwa ajili ya Kristo kwa kukaza kumpenda Mungu. Kwa maana ukifanya hivyo, dhamira yako ya kuungana na Mungu itakuwa inadhihirika. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na hiko kitabu cha Wakorinto wa pili 11 11 mstari wa 23 anasema hivi kwenda mpaka 28. Wao ni wahudumu wa Kristo? Na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa mjini, hatari kwa jangwani, hatari kwa baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, unaona jinsi ambavyo anazungumza, anaona jinsi ambavyo amepitia Katika maisha ambayo yalikuwa ni magumu, hatari alizokuwa anazipitia, lakini amesema pamoja na hivyo nimejitoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Nikwambie tu mwana wa Mungu, upo wakati unapitia majaribu magumu, mazito, shida, tabu, mateso, lakini jitoe kwa ajili ya Kristo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafurahia kila siku, hautapata raha kila wakati. Kuna wakati utapitia kwenye mateso, lakini kaza kumpenda Mungu, jitoe kwa ajili ya Kristo. Mungu awabariki sana.